Game First Quality Production.
Do you want to slap me?
Nieleze. Hivyo basi, kuwa na subira.
Subira. Subira. Subira gani utakayo wewe? Mwaka wa 5 sasa tangia tuone. Hakuna mimba wala dalili yoyote nisikia mwilini mwangu. Na kamwe hutapata mtoto.
Jafet moja. Sema simwachi.
Dangerous Desire.
Simwachi. Simwachi. Simwachi.
Mimi ni mateka wa vita. Nimehukumiwa bila kushiriki
Game First Quality.
Sisi.
Nuru Nasoro,
STEVEN KANUMBA, Blandina Chagula, Vincent Kigosi.
Dora Redson, Fatuma Makongoro. Dangerous Desire sasa iko madukani. Game Fresh Quality inawaletea
Filamu yenye mvuto wa aina yake
Sikitiko Langu,
inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa na uaminifu.
Unauona ule mlango? Ndio ulioingilia na ndio utakaotokea.
Vituko katika maisha, usaliti, migogoro,
Eti nikupe hifadhi, shetani mkubwa wewe. Nenda kwa huyo huyo uliyedhani ni funguo.
Masuala ya mchango kanisani, kukarabati kanisa, sisi yote haya hayatuhusu.
written by STEVEN KANUMBA, directed by Vincent Kigosi.
usaliti.
Wewe ndio chanzo.
Toka nje. Tembeza, funga mlango.
Vituko katika maisha
Nuru Nasoro, Ali Chaowa, Ndubagwe Misayo, STEVEN KANUMBA, Vincent Kigosi, Charles Magari, Blandina Chagula, Fatuma Mvura, Muhammad Mwikongi, Dora Redson.
na wengine wengi.
Sikitiko Langu,
Yaani wewe ni heri uliwe na wanyama kuliko kuendelea kuwa na wewe. Baradhuli mkubwa. Kumbe alishinda mitume, ndio?
produced by Mtitu John. Sikitiko Langu sasa iko madukani.
Game First Quality inakuletea filamu yenye mvuto wa aina yake inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa. Johari.
Fanya kazi hatua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Vituko katika maisha,
Sio kurupuka tu. Ujui niko wapi, hujui niko na nani.
Nahitaji penzi lako la dhati kutoka moyoni na si pesa zako.
Kama una akili timamu, funge kamba mumeo, afu mkaje kukanyaga hapa. Sikuiti.
Unasemaje?
Unataka kumwoa msichana watu wakati hali zetu tunazijua.
Uliofundishwa unanijibu mimi?
Unadhani Hansi ni mwanaume wa kukaa mpaka cheo
Johari. Umenielewa? Mbali na kunijua, unajua vyema mahusiano yangu mimi na Hans. Kwa nini wewe chanzo cha mfarakano katika ndoa yangu? Kwa nini wewe chanzo cha kumtisha mume wangu kurudi nyumbani?
Hey. Alikwambia nimemshika?
Ndio nipende kabisa, ndio nipende.
Eh, sikupendi.
Unajivisha ngozi ya kondoo wakati ndani mbwa mwitu.
migogoro,
Kipindi chote nilichokuwa nakuhitaji ulikuwa unanikatalia. Wewe ni ibilisi. Mimi nimesema wewe nitengeneze upendo wangu njia kwa msichana muongo mnafiki.
Wewe ni mpenzi wake na Jack.
usaliti.
Jack.
Jesus.
Mnafiki mkubwa wewe. Sasa hivi umekuja kwa ajili ya kilokole ili uzidi kuwaua, si ndio?
Don't touch me. Wewe ndiyo tatizo.
Mimi tatizo.
Johari. Filamu yenye mvuto wa aina yake katika hali halisi ya dunia ya sasa.
Wewe ni muongo, mnafiki na ustahili.
Johari.
Message nimfudilie hai.
Umeniua.
Huna jipya Johari. Wewe ni mtu wa kufa tu.
Blandina Chagula, STEVEN KANUMBA, Vincent Kigosi,
Fadhili Omari,
Mwanaidi Suka,
Fatma Mvura, Mayasa Mrisho, Fatuma Makongoro, Ali Chaoa, Emmanuel Myamba na wengine wengi.
Johari. Game First Quality Production.
Usikose kupata nakala yako. Johari Njia Panda.
Shikamoo mzee.
Marahaba mwanangu.
Ah, Kanumba.
Naam.
Karibu.
Asante, nashukuru. Habari za kazi?
Safi tu, sijui za kwako.
Ah, nzuri tu.
Karibu sana.
Nashukuru. Naona unaendelea endelea.
Aya.
Ah, kwa kweli nashukuru sana kwa mzigo unaokuwa unanipatia.
Ah.
Yaani kwa kweli.
Afu wewe Kanumba, kila siku unashukuru, unashukuru nini? Eh? Kwani nakupa bure, si unatoa pesa yako bwana.
Ah, lakini tumefunzwa kushukuru kwa kila jambo ili tuzidi kubarikiwa.
Ah.
Ndio maana tunazidi kubarikiwa.
Vipi nikupatie zingine?
Kuna filamu za Kinigeria na za Kitanzania?
Nazo nyingi tu mpya. Na kama hii ya Tanzania, na hii hapa. Na hii hapa Johari. Kuna na hii hapa. Na Nigeria hii hapa.
Inaonekana nzuri sana.
Sasa nikupatie?
Ah, nilipenda sana leo nichukue filamu za Kitanzania na za Kinigeria, lakini kwa bahati mbaya sina pesa mfukoni.
Ah, na wewe Kanumba bwana.
Nitapitia baadaye.
Hapana, wangu kupe mzigo wewe wangu bwana. Utaletea pesa.
Hapana, lakini si unajua hii ni biashara, kwa hiyo sipendi kukuharibia.
Ah, usijali.
Ah, kwa hiyo unanipa boksi zima?
Utachukua. Utaleta pesa.
Za Kinigeria ziko 63, za Kitanzania ziko 24 kujumlisha na hizi. Basi okay, nitakupitishia.
Haya.
Nitakupitishia pesa yako.
Sina wasiwasi na wewe.
Asante. Haya, kazi njema.
Haya, na wewe pia.
Haya. Haya, nakwenda mzee.
Kiunyonge nafikia na waza nini mwanangu?
Hey.
Oyo.
Washikaji.
Inakuwaje mwanangu?
Mzigo umetua huo. Zari. Ngoja.
Sasa mbona mimi unipi?
Ah, ngoja.
Kausha kwanza bwana.
Subiri. Wewe tumemalizana.
Nipe na hizo za kibongo bongo hizo. Maana kuna kava zingine zinauza kabisa.
Sasa sikilizeni, lile deni langu lile, umesikia? Lile deni langu unajumlisha na hizi hapa.
Kama kawaida.
Jioni tunaonana, sawa?
Sawa, hamna tatizo.
Sasa mbona unipi zangu?
Si nimekuuliza hapo umekaa kimya. Alafu wenzako wakati wanagombania hapa wewe ukutaka kujishughulisha. Na nimekuuliza umekaa kimya.
Hivi Kanumba, unaweza kunilinganisha mimi na wale nikanigombania nao hapa?
Mimi ni ndugu yako tena nastahili nipate za kwanza zilizokuwa bora.
Kevin, hapa kila mtu ni rafiki yangu na kila mtu hapa anastahili kupata ile iliyo bora na zile zilizo za kwanza.
Anyway, nipe basi. Hizi. Hizi nitazifanyia nini?
Sikiliza, hizi zilizobaki zina oda nazo. Alafu pia zinazobaki zina mimi natembeza. Wewe kutaka kujishughulisha wakati wenzako wanapigania hapa.
Shika. Shika. Mimi siwezi kutembeza VCD eti hizo nipite nitembee nazo mtaani.
Kevin.
Unawafagilia wale wengine marundikia, mimi hizo ndio nipe niende nazo wapi sasa?
Kevin. Kumbuka maisha sasa hivi ni magumu sana. Ni heri ya kidogo kuliko kukosa kabisa. Kwa nini hutaki kujishughulisha? Kwa nini unapenda kulalamika Kevin?
Ndio, lazima nilalamike. Siwezi, na wewe lazima unahitaji mimi nilalamike na nitaendelea kulalamika kwa sababu unapenda mimi nilalamike. Hizi nitazipeleka wapi?
Haya, kwa heri.
Maisha ni kuhangaika, na hangaika na maisha sasa. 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 Napita huku na kule, nipate riziki yangu we. Napita huku na kule, nifanikishe maisha yangu. Napita.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Halo. Hey, habari za kazi?
Salama tu. Biashara inasemaje?
Nzuri tu, sijui wewe.
Sisi kwema.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa ule mzigo ulionipa. Kwa kweli umefanya vizuri sokoni, yaani biashara imeenda vizuri. Ndio maana hata leo nimeamua kidogo nije nilipe lile deni.
Asante. Kwani vijana kama nyinyi waaminifu ni wachache mno. Nashukuru, asante sana. Vipi nikupatie zingine maana kuna mpya mpya nyingi tu hapa. Nikupatie mzigo mwingine.
Miamba, unavyofanya sio vizuri. Mimi sijakuleta hapa kusudi uibe.
Kausha mwanangu Kanumba.
Nikaushe nini?
Ameiba nini?
VCD zile kule ameiba.
Kuna CD ziko wapi? Sasa mbona kumzushia wewe?
Si hapo nyingine zimedondoka chini.
Yaani wewe kijana umekuja hapa kama mteja kumbe ni mwizi.
Anamzingua bwana huyu bwana mimi.
Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kutafuta simu yangu.
Hujasikiza Kanumba mambo mengine huja.
Umeiba nini? Umeiba nini? Yaani wewe hapo umekuja kama mteja kumbe ni mwizi.
Sija sister.
Kwani umeiba?
Sister tuna unameniza.
Kanumba. Sema, tumshushie kipigo hapa hapa au tumpeleke polisi?
Tumchunie sister yangu.
Unasemaje?
Chunie.
Wewe kwa nini unakuwa mwizi?
Mchunie sister.
Ngoja.
Kwa nini unakuwa mwizi?
Dada, naomba tumsamehe lakini sio vizuri. Hii ni sehemu yangu ambayo mimi nakuwa nachukua mzigo wangu kila siku. Sasa unapofanya hivyo unakuwa unaniharibia mimi. Basi mimi naomba tumsamehe.
Kanumba, tumsamehe jitu jambazi hili.
Msamehe sister.
Wewe. Wewe na usirudie kwenda. Haya, potea. Asante Kanumba. Kwa naibiwa sana hapa dukani kwangu.
Ndio dada, ila samahani kwa hili.
Asante, wala usijali.
Jana
Naam.
njoo mara moja. Tangu lini mwizi akasamehewa wakati wengine wanachoma moto?
Mzee, tumefundishwa kusamehe 7 mara 70. Nasi hatupaswi kufanya hivyo.
Lakini unadhani msamaha huu unaweza kuwa tiba kwake?
Ndiyo mzee. Atajirekebisha.
Basi ikiwa unajua kusamehe, ni vyema ukapenda kusali. Muombe Mungu akusaidie uweze kutenda mema na kuendelea katika hali namna hiyo, uzidi kuwa kusamehe. Unaweza kuendelea.
Asa unasemaje?
Unaambii kitu.
Wewe unasemaje?
Usimzingue, unajua umesikia, usimzingue. Huu mwili tunakwambia.
Wewe unasemaje?
Huo mwili unasema, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Hivi nyinyi madogo mkishaingia hapa mnapenda kuwavamia watu eh?
Uje usipende kuangalia watu hapo kwa ukaona wewe usione mwili wako.
Ongea kwa.
Sikiza bro, sikia, sikiliza ujue. Mimi nakumind ujue. Nakumind ujue, nakumind ujue yani.
Oya oya oya. Oya oya, Kevin, Kevin.
Nakumind yani. Mimi nakumind yani.
Mambo gani bwana?
Mimi nakumind
Hebu achia.
Mambo gani bwana?
yani. Mimi nakumind, nachia bwana.
Oya oya. Subiri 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 subiri. Subiri. Oya oya.
Nachia usingue.
Anataka kupigana na mwenzake apigane na mimi kwanza. Apigane na mimi. Washikaji. Kwani mnapigana sasa?
Mimi nitakuiba wewe.
Huu mwili nani wewe? Chukua time huko wewe.
Hebu ngoja wewe Kevin wewe.
Usinzingue mwenyewe wa kishoga tu wewe vipi bwana wewe?
Ngoja wewe.
Wewe vipi wewe?
Sikiliza, sikiliza mimi sikiliza. Au sio? Nyinyi bana yote washikaji, mbona kwa nini mnapigana?
Huyu
Ngoja ngoja nikwambie. Sisi wote bana vijana. Kwani tunapigana sisi kwa sisi baada ya kupigania huu maskini tutokane nao? Eh? Kevin,
unajua
Wewe usiniletee hizo, unaongea nini?
ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Wewe vipi wewe?
Sikiliza. Ngoja, muombe msamaha mshikaji, muombe msamaha yaishe.
Mwili mkubwa hapo, mwili mkubwa wenyewe ni poa tu kama vipi yani?
Kevin. Ombeni nini msamaha bwana, yaishe haya.
Poa tu kama vipi?
Sawa. Mimi sihitaji kujua nini chanzo cha ugomvi wala nini tatizo, lakini nataka yaishe, sawa? Muombe basi. Fanya yaishe, tuendelee na kazi bwana. Ninyi bado vijana, bado maskini. Kwa nini tugombane sisi kwa sisi jamani? Tutakiwa tushikamane. Kevin. Kevin.
Unanumiza bwana wewe. Wewe vipi wewe?
Sasa hapo tunaenda kula kizigo, tunaendelea na kazi, au sio? Yep. Eh? Haina noma, haina noma.
Angalia vumbi basi.
Tunaendelea na kazi, au sio? Yes. Oya. Kuna nyumba moja pale nani yule dada yule anasema tujampitishia CD ya washikaji. Uone yale maana pesa.
Mwambie wewe ndio huko, mimi naenda hivyo kwa mshua wangu bwana.
Au sio? Kwa hiyo kama kawa, au sio mwanangu?
Baadaye kwa vipi yani?
Au sio? Poa poa poa. Mimi mzigo wangu nimewacha kule rafiki yangu.
Jana
Na mzee. Umeshafika huko?
nafanya mazoezi kidogo. Hongera sana kwa kuwapatanisha waliokuwa wanagombana.
Mzee, hao ni rafiki zangu hawa. Kwani ulishuhudia ugomvi?
Haswa. Hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Kwa sababu umebadili hasira kwa furaha na ugomvi ule kwa upendo. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru mzee.
Yeah. Katika maisha yako jitahidi kuwa na moyo wa umoja, upendo na mshikamano. Katika ujana wetu, mtu mkorofi na asiyependa mshikamano tulimtenga ili ajifunze, kwa sababu maji na mafuta havikai pamoja. Endelea.
Sawa mzee.
Ila usisahau kutoa sadaka, kuwasaidia maskini na wasiojiweza. Hii ndiyo baraka.
Sasa hivi pesa imekuwa ngumu. Kwa hiyo jitahidi, nikipata nyingine nitakuongezea, nitakupa.
Ila Kanumba, tatizo sio pesa, ila nahitaji kuwa naweka karibu. Mapenzi gani haya kwa wiki tunaonana mara mbili?
Hata mimi nataka hivi hivi Johari. Lakini kwa maisha sasa hivi nisipojishughulisha, unafikiri nitaishi vipi? Hata hii pesa yenyewe nayokupa unafikiri nitaitoa wapi? Wewe usijali, ipo siku nitakuwa hivi kama unavyotaka.
Basi naomba leo japo tukae tuongee.
Haitowezekana Johari. Muda huu nitakuwa niwe mjini nazungusha biashara zangu. Na nimeshachelewa sasa hivi. Jioni nikipata muda nitapita nyumbani. Sawa. Kevin. Kevin. We Kevin. Wewe mpaka sasa hivi bado umelala rafiki yangu. Wai basi amka basi twende nani, twende kazini. Twende job basi.
Ila siendi.
Kwa nini uendi? Unaumwa?
Hapana.
Sasa
Sijisikii tu.
mwezi uliopita nimelipa mimi kodi ya chumba hiki. Nikalipa bili ya umeme na mwezi huu ni zamu yako. Sasa wewe bado unaendelea kulala, unafikiri utavilipa vipi hizi? Si tutafukuzwa sasa hapa? Hebu twende. Amka basi wenzetu job.
Si nimeshakwambia kwamba leo siendi na kwanza nauli sina.
Yaani kazi zote unazofanya hivi kweli unashindwa kuweka hata pesa ya nauli kwa ajili ya kesho yake? Okay basi twende, nitakusaidia. Nitakusave hiyo shilingi 200. Kevin, twende basi. Twende bado kafanye kazi. Haya. Haya, wewe endelea sasa kulala. Endelea. Sasa hivi nafikiri tutabebana mpaka lini? Mimi nisaidie vitu vyote hapa ndani ya nyumba na hata huko. Mimi nilipe kodi ya nyumba, nilipe bili ya umeme na bado mambo mengine hapa nyumbani ya chakula na kusaidia. Tuendelee hivi kubebana mpaka saa ngapi? Mpaka lini? Uendelee sasa kulala.
Si nimeshakwambia akinitangulia nakuja.
Kijana, kijana,
Mzee, samani.
unaonekana hauko sawa.
Hapana mzee, niko sawa tu.
Enzi zetu mtu alionekana akitembea barabarani peke yake na kuongea alionekana kama mwehu au mtu aliyechanganyikiwa. Uko wapi?
Ni kweli mzee. Kuna rafiki yangu naishi naye, namsaidia. Unaona? Nalipa kodi ya chumba, nalipa bili ya umeme na hata pesa ya chakula wakati mwingine namsaidia, lakini bado hataki kujishughulisha, bado hataki kujishughulisha, anataka kulala tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kanumba mzee.
Usikate tamaa, zidi kuendelea na tabia hiyo, kumwomba Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa hali namna hiyo unajaribiwa, lakini baadaye unaweza kupata mafanikio makubwa.
Lakini mzee, si kwa huyu rafiki yangu huyu. Namsaidia kwa kila kitu lakini bado hataki kujishughulisha.
Hapo zamani alikuweko mchoraji Akitumia kalamu ya wino ya kuchovya. Siku moja wakati anachora, inzi akatua kwenye kalamu, akaanza kufyonza wino. Akafikiria, sijui nimfukuze huyu inzi, lakini roho ikamwambia muache. Basi inzi alifyonza ile wino, akatosheka, akaondoka akaenda zake. Kumbe yule alikuwa malaika na alikuja katika mfano wa inzi. Kwa hiyo baadaye huyu bwana alifanikiwa sana katika maisha yake. Nenda jioni, njoo nyumbani. Naishi mtaa wa nyuma hapa. Jina langu uliza kwa Mzee Maganga. Alafu kama utahitaji kuweka vitu vyako, utaweka katika chumba kile nilichokuonyesha.
Asante mzee, nashukuru sana mzee.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Mzee, umewezaje kupata utajiri wote huu? Mbona unaonekana sio tajiri?
Upole na uaminifu ndio ulionifanya nifikie katika hali kama hii.
Sikuelewi, unamaanisha nini?
Mimi ni mwanavita.
He?
Tulia basi. Mimi ni afisa mstaafu wa jeshi. Nimelitumikia jeshi la Umoja wa Mataifa la kulinda amani ulimwenguni na nimetembelea sehemu nyingi kama vile Namibia, Congo, South Africa, Ethiopia, Marekani, lakini Nigeria ndiyo nimekaa zaidi. Na nilibahatika kuoa mwanamke wa Kinigeria, nikazaa naye watoto wawili, mabinti wawili, Mihai na Misoji. Niliishi naye hapa Tanzania. Lakini kabla ya hapo nilikuwa na mtoto mwingine mwanamume, jina lake Raymond.
Sasa mzee, uliwezaje kuishi na wanawake wawili katika nyumba moja?
Raymond niliishi naye hapa, lakini mama yake au huyu mama wa Kinigeria nilimpangia nyumba mahali.
Na mama yake Raymond?
Mama yake Raymond alikufa mapema kidogo mwanzoni, lakini baadaye palitokea mgogoro na mama huyu akaondoka akaenda Nigeria, akachukua na hawa watoto wangu wawili akaenda nao. Nadhani huyu mama bila shaka aliziona documents ambazo nilikuwa nimeandika kuhusu urithi wa Raymond. Kwa hiyo alikasirika na akaondoka na binti zangu hawa wawili, watoto wangu hawa, akaenda nao Nigeria. Nikabaki hapa na Raymond. Tuliishi na Raymond vizuri na nilimpenda Raymond. Nadhani huu upendo ulimpa Raymond kiburi. Kwa hiyo akapuuza masomo na akapenda zaidi starehe. Sababu alianza kutaka vitu vya fahari, alitaka ninunulie gari zuri la kutembelea na hakupenda kuendelea na masomo. Akaona kwamba inatosha, akisahau kwamba elimu haina mwisho. Sasa wakati mgogoro huu unaendelea, nilipata ajali ya gari. Nikalazwa hospitali na Raymond hakuja kunitizama. Japo nilimpigia simu mara tatu, alijibu kwamba yeye sio daktari, hata kama akifika hawezi kuniponesha. Sasa nilikosa faraja ya mwanangu. Baadaye nilipopata nafuu, niliporudi hapa nyumbani, mambo niliyoyakuta.
Who are you by the way? Huh? What can I do for you? Listen. Humu ndani hakuna wazee kama wewe. Ni vijana watupu. Nahisi umepotea njia. Waweza kwenda. Naongea na wewe, waweza kwenda. Taratibu. Taratibu, waweza kuniambukiza kifaduro. Hii party ni ya vijana kama sisi. Haikuhusu. Waweza kwenda. Excuse me.
Vipi?
Mbona umenyima kutaiti?
Nani huyo?
Just imagine. It is useless old man.
Raymond, my son. Why?
Pole sana mzee. Na huyo Raymond yuko wapi?
Raymond, nadhani kwa kufikiri kwangu labda yuko Nigeria. Nasikia tetesi kwamba yuko Nigeria na mfanya biashara, lakini sina hakika.
Mzee, huoni labda pengine kawafuata ndugu zake huko Nigeria?
Sidhani. Unajua, hakuwahi kuwafahamu wale, kwa sidhani kama wako pamoja.
Nashukuru kwa kufahamu mzee. Mimi kama nilivyokueleza hapo awali, mimi wazazi wangu wako kijijini na ni maskini sana, hivyo mimi ndio msaada wao.
Nina jambo moja ambalo nitaka kukuomba. Nimependa sana busara zako na hekima zako. Unaonaje kama tukiishi wote hapa nyumbani kwangu, unisaidie kazi mbalimbali, tuishi wote hapa?
Niishi hapa?
Hivi Kanumba, utendaje kuishi kwa mtu tena usiomjua uende ukaishi kwake kivipi?
Hatugombani, tunashauriana au?
Ndio, umesikia? Lakini kumbuka ushauri wangu mimi ni hivi. Kama unataka tuelewane, usiende kuishi kwa yule mzee. Wazee wengine nuksi watakutoa kafara, alafu utakuja kupotea duniani hapa.
Kevin, kuna unaongea maneno mabaya kiasi hicho? Kwa nini unamuhisi vibaya mzee wa watu?
Huyu kama akienda huko basi ujue wewe na yeye mapenzi yenu basi.
Kwa nini?
Kwa nini? Wataenda kumtoa kafara huko.
Hapana, Kanumba, nakuomba nenda kwa yule mzee na msikilize na uheshimu mawazo yake, wala usimfuatishe maneno ya huyu Kevin. Kama utaona ana nia mbaya na wewe, utaona na utajua, eh? Alafu utarudi. Achana na huyu Kevin.
Yaani wewe binti umpendi kabisa mtu wako. Laiti ungekuwa unampenda usingemruhusu kwenda kukaa.
Kevin, wewe ni mpenda vya bure. Unaona huyu akiondoka akienda kwa ule mzee, utashindwa kula bure, utakosa kodi ya nyumba. Sasa ndio maana lengo lako unamng'ang'ania baki kuendelea kukaa hapa. Huyu ataenda.
Okay. Kevin. Sikilizeni. Kwa shida yoyote nitakusaidia. Nimeamua kuyasikiliza mawazo ya mzee. Na pia nimeamua kumsikiliza Johari. Nitaenda. Ila chunga sana vitu vyangu. Nitakuwa nakuja kuviangalia. Lakini pia hata kule kazini kwetu nitakuwa napita kuja kukuulizia. Johari, naomba ukanisaidie kupaki nguo ndani. Rizika basi na hilo.
Okay.
Twende nisaidie.
Zikaje kati anazoea vya bure.
Kanumba. Sawa. Wewe unajua unatoka hapo unaenda huko, au sio? Mimi mwenzio bwana hapa nilipo nimechoka mbaya. Yaani sina hata senti ya kula. Sure.
Kwa hiyo
vipi? Kwa hiyo ndio nakwambia hivyo, sina hela ya kula. Wewe unaondoka huko. Mimi ufikiri nitaishi vipi?
Sikiliza Kevin. Katika maisha yako sipendi sana kumwomba mtu samaki. Ila penda kumwomba mtu akufundishe jinsi ya kuvua samaki. Ili siku moja, siku akiwa hayupo, utashika mtumbwi na nyavu zako utaenda kuvua samaki. Shika hiyo.
Buku.
Basi ngoja niende.
Ah, basi bwana.
Katika maisha yangu nampenda kijana mpole, mtiifu, mcha Mungu na anayewajali yatima, wajane na watu wasio na uwezo. Huyu ndiye kijana anayefaa katika jamii.
Hata mimi mzee napenda hivyo sana.
Vizuri. Kanumba.
Naam mzee.
Napenda wajue ndugu zako, kwa sababu sasa umeshakuwa mtoto wangu.
Lakini mzee, tayari umeshaniambia kwamba yupo Mihayo, yupo Misoji na Raymond.
Hapana, si kwa majina. Nataka uwajue kwa sura, kwa sababu sasa umeshakuwa ndugu katika family hii.
Lakini Hukuwahi kunionyesha picha.
Sio hivyo. Napenda uende Nigeria kuwatafuta ndugu zako.
Nigeria? Hapana mzee, mimi siwezi.
Unaweza mwanangu.
Mzee, kwanza kabisa sina passport. Alafu pili, sijawahi kusafiri nchi yote zaidi ya hapa hapa. Alafu tatu, nasikia kuna vita Nigeria, mimi nitawezaje kufika huko?
Hizo sio sababu za msingi. Kikubwa ni moyo wako kuwa tayari kwa safari.
Lakini mzee, nimekuelezea hizo sababu zangu, ni bora ukanielewa.
Nigeria hakuna vita. Na swala la passport nitashughulikia mimi. Pia nitakupa pesa za kutosha za matumizi yako. Sawa?
Nimekubali.
Vizuri sana. Sasa kama utafanikisha hili, ukirudi nitakupa zawadi kama mwanangu ambaye umewafahamu ndugu zako. Subiri. Sina picha zao za ukubwani, lakini hapa nina negative. Ukifika Lagos, zisafishe na zitakusaidia katika kuwapata.
Sawa mzee.
Majina yao, binti mkubwa anaitwa Mihayo Maganga na binti mdogo anaitwa Misoji Maganga. Kaka yao anaitwa Raymond Maganga. Huyu sina hakika sehemu anaishi, lakini yuko Lagos. Isipokuwa Mihayo pamoja na Misoji na mama yao wako Lagos. Ogunano Drive, Surulere namba 47A.
Sawa mzee. Sitokuangusha.
Itakuwa vizuri sana.
Hajauza. Hajauza sasa bana azikua. Sasa unaona hapo choka miruzi mingi. Hajauza CD ziko ngapi? 30 hizo.
Sikiza nikwambie mshikaji wangu Kanumba. Wewe sasa hivi huyo mzee anakutengenezea njia ya kifo. Wewe kutoka hapa kupeleke Nigeria. Vita vya kidini kibao. Si bora nichukue hata mia nipeleke huko mzee nilozoea mikiki mikiki. Yaani na wewe jinsi ulivyo hivyo na upole wako. Yaani ukifika kule wakikuona tu kitia mguu wanakupa risasi 800 za kifuani.
Huo uasili. Hizo ni fununu tu mwanangu, wewe nenda. Kama kuna vita ama filamu tunayoyauza naye mwenyewe anauza, wanachezea wapi? Tena nenda ili upate kurudi na mzigo tupate kuuza.
Wewe unasikiliza redio hiyo, unaangalia TV.
Hilo alikuhusu swala la redio na TV alikuhusu.
Huyu hapo mwenzio mara ya kwanza umemchukua huyo mzee kaenda kuishi naye kwake kule Shona. Hii mara ya pili sasa hivi anamchukua huyu, anataka kumpeleka Nigeria aenda kamwangamize huko.
Oya, we mwanangu jua unamzingua au sio? Bwana huyu anaona wivu tu yani hana chochote yani hapo alipo. Bwana wewe nenda tu mwanangu Nigeria kama mzee hapo kwa giza, lakini mwanangu ukiwini tu. Usisahau mimi, au sio mwanangu, tunapaa wote yani kwenye pipa yani.
Hizo njaa. Hamna lolote. Sasa sikilizeni nikwambieni. Nyie si mnabisha kwamba huko masuala na nini ngoma hakuna huko vita nini na uchawi.
Washikaji, kwani mimi naenda kumchokoza mtu eti?
Hawanaga hizo hao.
Eh?
Hao ni zamu hizo, hawana za uoga. Kule ni zamu zao, uwachokoze wasikuchokoze, wanakushaya tu.
Oya. Wewe usisikilize huyo, au sio? Huku watu wenyewe wanasema kwamba wahenga walisema Mwafrika amini mpaka kajionee mwenyewe. Yaani kajionee mwenyewe. Kama uchawi hata Bongo hapa upo, uchawi Tanzania upo.
Wewe watu wangapi wanageuka paka hapa?
Si yule bibi anani pale?
Wanageuka mijibwa. Sasa kumbe nini?
Huyo anakuzingua mwanangu, wewe paa tu anakuzingua.
Wewe nenda. Kale kuku wa mlija bwana, kale kuku la mlija. Tetele nini?
Usitusahau mwanangu, sio? Oh, tusisahau wana wenyewe. Huyo.
Wanakuchuza hao.
Kuchuza wapi? Wanakuzingua tu huyo mwanangu, wewe nenda tu.
Mimi nilikwambia toka mwanzo hajauza na huyo fitna.
Hata mambo ya uchawi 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 unakuja kwa mentari bwana wewe. Wewe vipi?
Unajua mimi safari hii nimeipenda kwa kweli, nimefurahi kwa kweli. Sasa ufikapo unijulishe ili mawasiliano yetu yawe ya karibu,
Nitakuwa nakujulisha na nitakuwa nakupigia kujulisha nini kinachoendelea kule.
lakini angalia uwe msiri, usimwambie kila mtu mambo yako, eh? Usimwambie kila mtu shida zako. Bwana akutangulie.
Amen.
Basi dereva atakupeleka airport.
Atanipeleka afu atarudi naye. Haya.
Asante sana.
Haya. Kevin.
Sasa mkubwa. Mimi nafikiri bwana, sina mengi ya kukwambia ila nakutakia safari njema. Na nafikiri kwamba utapoenda utanikumbuka. Au utanikumbuka.
Nitakukumbuka.
Safari nyingine mtakwenda na Kevin.
Itakuwa neema.
Nakutakia safari njema huko Nigeria. Nakuomba usinisahau, uendelee kunikumbuka.
Na pia usisahau kuletea hata pilipili.
Pilipili. Pepe. Basi tutakurusha. Utasaidia na dereva.
Nitaweza.
Aya. How are you?
I'm fine, sir. You're welcome. Can I help you?
I need a room.
Oh, I'm sorry, sir. The rooms here are occupied.
Oh my God. Even a single one.
Not even a single room. You can try somewhere else.
Lady, please help me. You know, I'm coming from abroad, being new to this place, so I don't know my way.
Okay. Excuse me.
Sorry. Is there a place to make a call?
A call.
Yeah.
Call. I think you
No. So I hear say you want me call.
Yeah.
Now I dey do phone call.
International.
And yeah, international. Even London, Bombay, Afghanistan, anywhere. Which one you want make?
Tanzania.
Tanzania. Yeah. 60 naira per minute.
Okay.
Okay, thank you very much. God bless you. Sure. How for you? But please, sir, you yabo. Why you talk say person dey make phone call dey inside?
Hey, hello mzee.
I be no want me I shop. You know say I dey make call, why you no call me?
Nimefika salama, ila bahati mbaya ile hotel niambia nifikie, nimekuta imejaa.
Excuse me. This man here is a foreigner. He needs a room. But the rooms here are occupied, except one, which is booked down already.
Ndio, nimefika salama. Ila sasa ile hoteli uniambia nifikie, nimekuta imejaa.
The man who booked it down said he'll be coming here by 1 p.m.
Eh. Ah. Basi sawa, nitajitahidi mzee. Okay, kwa heri. Ai.
Excuse me.
Yeah.
You speak Swahili?
Yes.
Where are you from?
Tanzania.
I'm also Tanzanian.
Stop joking.
I'm serious.
So, can you speak Swahili?
Of course.
Mambo.
Poa tu.
Mzima.
Wa afya.
Umejifunzia wapi lugha hii?
Nimezaliwa Tanzania. Naweza. Please come. Let me have the key.
Okay.
I'm sure some people will move out by 12, so reserve another room for the person that made the reservation, okay?
Okay. Go to room 6.
And that's up the stairs. You take a right, the second door on your right.
Okay, thank you.
My pleasure.
Hey.
Welcome.
Thank you again.
If I help am,
You're not serious.
I'm serious.
Really?
Really serious.
You are something else.
Baby, it's quite a long time since we have been lovers.
Mm-hmm.
I think this is a good time for us to become more than lovers.
What do you mean?
I mean, instead of living apart, we should be living together.
Raymond, is that all?
Yeah? That is. Esther, let us get married. That I should be your husband and you'll be my lovely wife.
Yeah, it's fantastic. But Raymond, I mean, don't you think marriage deserves more time? Like,
So, are you ready to marry me? It's too late to say no, Esther.
Maybe it's too early to say yes. I mean, all I want is just some more time. It's...
Why not now?
Come on. Please. I have my reasons. Just give me more time. Say yes. Say yes. Please. Say yes. Okay. I love you very much.
I told you to bring me food without pepper. Ah! Food without pilipili. It seems you wouldn't listen to me. Eh? In fact, this food is too much pilipili, too much pepper.
But sir, there is no pepper in this food.
All right, test your food. Test.
Sir, there's very little pepper here. As for me, I can't eat without pepper.
Eh? Take your food.
Sir, I'm sorry. I'm sorry.
Take your food.
Okay, let me call the kitchen so they'll prepare that food for you.
How much? How much?
Please, sir. Your food is 2,000 naira. Sir, please, let me call the kitchen so they'll prepare that food for you.
Take your food.
I'm sorry for what happened there. If you don't mind, let me order you another plate. Waiter, please bring a plate of porridge. I'm sorry, you know, people in this town, we eat a lot of pepper, so you won't blame her. Sorry for what happened there. Don't worry. Where's the plate of porridge? I'm sorry. Hey, yeah. So you enjoy that one?
Are you sure no pepper?
No, no pepper.
Thank you.
You're welcome.
This food is my right choice.
It seems you're not a Nigerian.
Yes, I'm a Tanzanian.
No wonder you don't eat pepper. So where do you stay?
At this hotel.
Oh. Okay.
I'll be coming time to time to visit you.
You're welcome.
Okay.
What's your name?
My name is Shola.
Shola.
Yeah.
I'm Kanumba.
Nice meeting you.
Me too.
He says he wants to marry me. He sounds serious though. But I told him I needed time to think about it. So I asked him to wait.
So what do you think? Is he a suitable partner?
Yes. Yes, but I still need your advice.
Look, as long as your heart is satisfied, I'm okay. But I have only one question though. Do you know him?
He's Raymond.
Esther, don't be silly. Do you know his people, his parents, where he's from, his background? Eh?
I know nothing about that.
Stella, you want to marry a man you know nothing about?
At least I know that he's from Lagos State and that he lives in Lagos and that... That's all I know.
Marriage is not a game. Those who are in it are trying to get out, while those who are on the outside are trying to get in. And so you have to be careful about the choice you make. Hmm? Mary! Is that the fruit for room 6?
Yes.
Let me see. What's this? Hmm? One can't send you people on errands and you do it properly. What's this miserable portion?
Sorry.
Just give it to me. I'll take it to him myself.
Sorry.
Come in.
Mambo?
Poa tu, karibu.
Asante. Karibu chakula.
Asante, nashukuru. Wewe ni meneja. Vipi unanihudumia hadi chakula?
Just for you.
Oh. Thank you.
My pleasure.
We need to know each other. I'm Kanumba.
I am Stella, and I'm also the hotel manager.
As for me in Tanzania, I'm a pet businessman. And I've come here in Nigeria for a visit.
My pleasure.
Thanks for your food. I'm satisfied.
Are you sure you haven't eaten anything yet?
Yeah, no problem. Hey, is there any photo studio around?
Many.
Could you show me? I have my films for reproduction.
No problem.
Okay, let me take it now.
Come in.
Sorry, ma'am. Can I clean the room?
No problem.
Oh, maybe we should go downstairs.
Downstairs.
How far have you gone on our issue?
What issue?
Marriage, of course.
Raymond, how many times do I have to tell you that I cannot say yes or no until I know certain things about you?
Which things?
Which things? Raymond, I need to know your people. I need to know your tribe, your culture, your relations, your historical background. Baby, these things are really important.
Come on, Esther. How are those things relevant to our marriage?
Very relevant, Raymond. How can we get married when I don't even know anything about you? It will not work.
No doubt. You don't love me.
Baby, you'll break my heart if you say that. You know I love you very much. I love you so much. My love, how can we get married when I don't even know any of your family? It can't work.
I have understood everything, Esther. Hmm? Let us get married first, okay? Other thing will be known to you later.
No, no, Raymond, N-O, no. Knowledge before marriage. Not another word I will not accept. I will not.
So, can you sing for me any Swahili song?
Okay.
Really?
Yeah.
Okay. Stand by. Action.
Malaika, nakupenda malaika.
Malaika,
nakupenda malaika, nami nifanyeje?
Kijana mwenzio,
nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Yeah, you have a nice, nice voice.
Thank you.
You know what, Stella?
What?
You sound like an angel.
Thank you. Kanumba.
Yeah.
Can I take you out?
When? Today?
Yeah, just, I mean, around Lagos, sightseeing.
Okay, thanks in advance for your consideration. Will we pass by a photo studio to reproduce my film?
Sure, why not?
Mm. Okay, let me take it.
What are you looking for?
My films for reproduction.
Okay, let me ask the housekeeper. Maybe she took it. Yeah?
Ah.
Hello, housekeeping. Let me speak to Mary, the girl that cleaned room 6. Hello, Mary. Did you take any films from room 6? Okay.
Any success?
Nope.
Oh my God. Very important photos. What will I say?
You know what? Why don't you think about it? Maybe you remember where you kept them.
Ah, no, they were here. Probably the cleaner had thrown them away unknowingly. Oh my God. Very important photos. What will I say?
Calm down, calm down. Let's go out for a drink, and maybe by the time you get back, you'll be relaxed and you remember where you kept it. Come on. Come on. Up, up. Let's go. We'll find it.
If you don't want, just tell me. You asking about relevant issues whenever I talk about marriage. Why?
Not that I don't want to, Raymond. I'd love to get married to you, but certainly not that way.
Which way do you want? And how do you want it?
How many times do I have to repeat myself, Raymond? Huh? Why do I always have to hum the same thing into your ears? Introduce me to your people!
Oh.
I mean, how difficult could that get?
You want to be introduced to my people?
Yes.
Very easy. I'll introduce to everyone in this world that Esther is my lovely wife. But let us get married first.
Hell no, Raymond. I will not. What stops you from introducing me to them now? Huh? What? I mean, why do we always have to argue about family? Is that a problem?
Where's my money? Where's my money? That one was in this briefcase. Where's my money, my son? Come on. Where's my money? Raymond!
Baba, Baba.
I asked you a question, Raymond.
There is no problem, but...
But what? Listen, Raymond, there's tribalism here. I'd hate to get married to you and later find out that our tribes are not compatible.
Listen, Esther, that will not hold you.
Huh? I haven't come here to argue with you. Raymond, the ball is in your court. Whenever you make up your mind and you have an answer for me, call me. Excuse me.
Okay, Esther. Esther, Esther.
Mko wapi ndugu zangu? Sikieni huu kilio changu, nahangaika ajili yenu. Baba yenu amenituma kwenu. Mko wapi ndugu zangu? Sikieni huu kilio changu, nahangaika ajili yenu. Baba yenu amenituma kwenu.
Excuse me. Can you direct me where is this 57A Ogunlano Drive, Surulere?
Ogulano?
Yeah.
So now how much you go pay?
Yes. Just for direction.
Yes, now. But you know the information you dey look for. And you know say information them they pay for it. My guy, you know say na Naija you dey. Na Naija you dey.
I have nothing to pay you.
So you know they pay anything?
Yes, you direct me.
Okay. You see, when you come up for that gate, eh? You see that gate? Ask say you want enter motorway they go show. When you reach Oshodi, ask where then they enter motorway they Senegal. Now there you go get the address. Idiot. If you no come out here, I go bath you with cement.
Zangu, sikieni kilio changu.
Come in.
Hello, Tanzanian boy.
Hello, Shola.
How are you today?
I'm fine, and you?
I'm fine. So what are you doing?
I'm Just watching Nigerian movies to keep me away from boredom.
Oh, do you like them?
Yeah, I do. Especially these Pidgin English movies.
Okay. Since you said you're watching Nigerian movie to keep you away from boredom, then I'm right on time to keep you company. What do you think? Have you eaten today?
No.
Okay, let's go for lunch and then when we come back, we'll continue.
Raymond, Raymond, please. I cannot accept the engagement ring. You haven't met the condition.
Esther, I surely marry you. That's why I'm giving you this ring.
That is not a problem, Raymond. Just meet the condition first. I mean, how difficult is that?
Okay, Esther.
Raymond, Raymond, come on. Please.
Hello.
Hey, I missed you.
Missed you too, darling. This is my home. This is where I live. This is my sister. She lives with me, Esther. Esther Kanumba, Kanumba Esther. And this is her boyfriend, Raymond. Raymond Kanumba, Kanumba Raymond.
Let me guess. He is my brother-in-law.
Yes.
Sorry, I'm just kidding. It's nice to meet you.
Me too.
Okay, we'll leave you guys to it.
Oh, Sister Stella, just a moment, please.
Sweetie, could you please wait for me in the room? I'll be with you in a minute. That door.
Okay, thank you.
You're welcome. It's Raymond. He still wouldn't meet the condition and he insists I take the engagement ring.
Raymond, do you really love my younger sister?
So much.
Then let her know you properly. Let her meet your people, your parents. Let her know where you come from, your tribe, your background. And we are ready to do the same. Else, no marriage.
But Stella.
Uh-uh. You guys sort out your problems. I have my man to take care of. Uh-uh. So, what do you think of my place?
Ah, it's a nice place. So good.
Thank you. Baby, can I ask you something?
What is it?
Can you stay here instead of staying at the hotel?
No. Baby, I'm here for a short time. I'll be leaving soon, so I should not trouble you.
No. Why spend money in a hotel when you can be with me? Hmm?
But I have enough money to spend at the hotel. So.
Are you turning me down?
Not like that, my dear. You know, in Tanzania, a man staying at a woman's place is looking down upon.
Please. Please. Please, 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 please.
Vipi?
Poa tu, karibu.
Asante. Mbona hivi?
Nimefanya hivyo mimi. Nataka uhamie kwangu.
I told you, Stella. Let me stay here.
Look, why should you stay in a hotel when you can be with me? Hmm?
Okay. I'll come to your place. But are you sure not going to break my heart?
Break your heart? How?
Don't you have someone else apart from me?
No.
Are you sure?
Of course I'm sure. Don't you trust me as I trust you?
Do you trust me?
Of course. Or Do you have a wife?
No. I don't have a wife.
Look, from the moment I set eyes on you, I knew that you were trustworthy.
Mzee wangu, kwa kweli uwezekano wa kuwapata watu hao unaniwia vigumu, kwa sababu kila ninapoulizia naambiwa hakuna majina kama haya hapa Nigeria. Nimejaribu kuulizia hata hiyo sehemu ya 47A Ogunlano Drive Surulere, naambiwa, wengine wananiambia iko Senegal, wengine wananiambia iko Ghana, sielewi. Negative nilizipoteza mzee. Aya, tutazidi kuwasiliana mzee. Salamu kwa wote. Aya.
Ni nani huyo?
Ni mzee wangu, nilikuwa nikimjulia hali.
Oh, vizuri.
Vipi?
My sister is going out with her boyfriend and she wants us to come along.
Oh, no problem, we'll be together.
Okay. So you're going to change?
No.
Mm-hmm.
Okay.
So you wear the shirt.
Which one?
That shirt, the one I bought for you.
Oh, that shit? Whoa.
Naona uko na mbongo.
Wabongo ndio wenyewe bwana. Na wewe naona uko na oka.
Ha. Huyu ni mtu wa kazi bwana.
What kind of language are you speaking?
It's Swahili.
Who taught you?
Oh my God. Baby, don't tell me you don't know much about me. I am from...
Stella, could you follow me to the ladies?
Raymond, I'm so sorry. I'll soon be back. Raymond, I'll soon be back.
Stella, wapi sasa?
Nakuja.
Hello, Mr. Kanumba.
Ah, Raymond.
You Swahili now.
Yes, of course.
Where are you from?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam?
Yes.
Yeah, you mean Tanzania?
Exactly.
Jesus Christ. I too.
Even you? What do you mean?
I mean, yeah.
Are you really from Tanzania?
Tanzania is my home country.
Wow. So why don't you speak our national language, by the way?
It's between I and you. This is a secret. A very big secret. Promise me that you will keep it secret.
Secret? Why? Okay, I promise you.
Unajua mambo hayajatulia kati yangu mimi na baba yangu nyumbani. Na hii kwa sababu
We're back. Sorry we took so long.
Uh-huh.
Time to go.
Nchi ya ugenini, niko ugenini, watu wako bize, msara sipati, nakata tamaa, bado siwapati. Nchi ya ugenini, niko ugenini, watu wako bize, msara sipati, nakata tamaa, bado siwapati. Mko wapi ndugu zangu? Sikieni kilio changu, nahangaika ajili yenu, baba yenu amenituma kwenu. Mko wapi ndugu zangu? Sikieni kilio changu, nahangaika ajili yenu, baba yenu amenituma kwenu. Miaka mingi sasa bila baba yenu, sasa ni mzee ana wakumbuka. Jama, mko wapi? Mimi nauliza, jama, mko wapi? Miaka mingi sasa bila mama yenu, sasa ni mzee ana wakumbuka. Jama, nauliza, mko wapi? Jama, mko wapi? Mimi nauliza, mko wapi ndugu zangu?
Shikamoo mzee. Mi si jambo. Mzee, mi naona bora nirudi tu, make kazi inanishinda. Kwa sababu pesa zinanishia bila mafanikio yote mzee. Simuoni huyo Miayo wala Misoji Maganga na hata huyo wa kiume mzee. Sawa. Okay, kwaheri.
Who are Mihayo and Misoji Maganga that you're talking about?
These are my friends.
Unawajua kwa sura?
Ndio, make nilisoma nao.
Kanumba, tell me the truth.
Of course, Stella, it's true.
Kwa nini unataka kurudi kwenu?
Stella, nyumbani ni nyumbani tu. Sasa mimi kuna ubaya wote kurudi nyumbani?
Is there any problem?
No problem. Sorry. Naomba nikapumzike kidogo.
You'll get what you want from me at the right time. I mean, you don't have to rush at good things.
Honey, I think this is the right time to get what I need from you.
Raymond, it is not the right time.
What right time are you talking about, Esther?
Sex before marriage is wrong. Even the Bible says so.
Sometimes now you are playing me such drama, Esther. Try to think.
Raymond, I am not playing you any drama. I love you very much. All I ask is just for you to wait. I really wouldn't want you to take advantage of my body before we get married.
You mean you can't change your insistence at least for a minute? Hmm? I mean 1 minute, Esther.
I can, but not on matters like this. This is wrong, morally wrong. Raymond, please. I love you so much. But just wait, wait, just wait for us to get married first. Please.
Kipindi chote cha ajali yake sikuweza kwenda kumuona. Na mbaya nilitoa majibu mabaya kwake. Shukuru, shukuru uko hospitali mzee. Huko kuna wataalamu wa kila namna wanaweza kukutibu. Mimi nikija nitasaidia nini? Okay, kwa kifupi ni kwamba mimi nina mambo mengi ya kufanya na sitaweza kuja. Kwa heri mzee, asante. Kwa heri mzee. Alipopata nafuu, alirudi nyumbani, ndipo akakumbana na madhambi yote ambayo nimeyatenda kama nilivyokueleza hapo mwanzo.
Unauza nyumba yangu wakati mwenye mali hayupo? Haiwezekani.
Lakini baba, huu si urithi wangu.
Urithi wako? Nimekufa. Wewe ni mtoto peke yako? Hapana, haiwezekani. Siuzi nyumba yangu.
Mzee, nimeshakabidhiwa dokumenti zote za nyumba na mwanao, na kwa sasa nyumba ni yangu, kwani maana nishakamilisha malipo na kilichonileta tu ni nimesikia na hapa mnataka kupauza.
What? Raymond, unauza na hapa?
Lakini baba, una nyumba mbili, hii na ile. Sasa hii ikiuzwa kuna tatizo gani?
Unafikiri wakati najenga sikufikiria hiyo? Nyumba hii haiuzwi, na kama ni hizo fedha zako nitakulipa kidogo kidogo. Na sasa ngoja nikuchukulie fedha zako. Alafu wewe Raymond,
Raymond, Mbona sikuelewi?
Tulia, nitamaliza.
Raymond, sio kutulia mambo madogo. Nimepoteza pesa nyingi ambazo nilizokupa wewe Raymond.
Mimi ndio nimekuambia tulia, mimi si ndio niliokuuzia.
Hapana, sintotulia hata siku moja. Sijawahi fanyiwa kitendo hiko hata mara moja Raymond. Chunga sana, nachukua pesa za.
On, my son Raymond. Where's my money? Where's my money? That was in this briefcase. Where's my money, my son? Come on. Where's my money, Raymond?
Baba, baba. Baba, sikiliza baba, baba, sikiliza, sikiliza baba.
Oh, oh. Ah, come on.
Wewe hebu nisaidie basi.
Raymond. Ooh. Ah.
Hofu kweli niingia. Nikahisi ameshakufa. Na hata kama angekuwa kazimia, pale ambapo angekuwa ameamka ningekuwa katika hali mbaya. Pengine hata ingenipelekea kufungwa jela. Nilitoroka nyumbani.
Ulienda wapi?
Nilizunguka nchi nyingi sana. Sana. Kabla ya kutoka hapa Nigeria kujificha. Nikiendelea kuendesha biashara zangu ambazo kwa kiasi kikubwa sana zilifanikiwa.
Raymond, how have you managed to stay free in a foreign country?
Niliomba kibali cha muda cha kuweza kuishi humu ndani. Na ingawaje sipendi watu wengi sana wajue historia yangu. Naogopa baba anaweza akatuma watu kuja kunitafuta. Na hamu sana kumwona baba yangu, japo dakika moja niweze kumwomba msamaha. Lakini nitaanzia wapi?
Wakati nakuja naulizia nyumbani kwako, kuna jina hivi nilisikia wakikuita, lakini si la Kitanzania.
Yeah. Ni ukweli. Mara nyingi tunapoingia katika nchi za watu huwa tunapenda kubadilisha majina ili tuonekane kuwa ni wenyeji wa humu. Na labda kwa kujua hilo uangalie labda cheti changu cha kuzaliwa.
Kwa hiyo ni kwa kila mgeni anayeingia au
No, si kwa kila mmoja. Hasa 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 wale unaona naongea lugha tofauti na hizi zilizopo nchini Nigeria.
wewe jina lako kamili nani?
Mbona niuliza maswali mengi sana?
Unajua tumekutana wote wa Bongo, sasa kujuana si vibaya, ni vyema tukafahamiana.
Okay. Naitwa Raymond Maganga.
Raymond what? Raymond Maganga.
Kuna tatizo lolote?
Okay. Nashukuru kukufahamu. Nafikiri sasa hivi namwahi Stella. Nitakuja nimuone baadaye sana. Kwa kweli kila anapojielezea mzee namuona kama ndio yeye. Ni kijana hivi mweusi, si mrefu wala si mfupi, ni wa wastani.
Na anaposimulia mkasa wake wa wizi unafanana ule ule ulionisimulia mzee. Kwa hiyo nimuulizie kama mamake anaitwa Koreta. Na ana alama kifuani. Basi sawa mzee, nitakujulisha. Kuhusu miayo na misoji kwa kweli bado sijafanyikiwa. Nitakujulisha mzee. Aya.
Nina mashaka na hiyo simu.
Mashaka ya nini?
Yaani mambo yako kama gaidi.
Stella, umenichoka. Nakuuliza umenichoka?
Kwa nini hutaki kusema ukweli?
Unataka ukweli?
Yes.
Ukweli ni huo.
Lakini angalia huyu msichana, usimwambie kila mtu mambo yako, eh? Usimwambie kila mtu.
Stella, mimi nawasiliana na watu wa nyumbani kujua hali zao. Wewe hutaki. Kwa nini kila siku tunakuwa tunagombana swala lile lile tu?
Where? Yes, come in.
Oh, Kanumba.
Wow. Esther, umeshafika huko?
Oh, muda mrefu tu.
Raymond. Mambo.
Honey, you have to reply by saying, Poa.
Poa.
Nashukuru.
Shemeji, karibu.
Nashukuru.
Shemeji, karibu.
Raymond.
Yes! Okay, I'm coming. I'm coming.
Kanumba. Where is your love? How can you say you love me and then hide things from me?
I can't hide anything from you, Stella. That's why I'm telling you the truth. Still, you don't believe me.
I am not a fool, neither am I a child. I have ears and eyes. Every time you're on the phone discussing things I don't understand and mentioning names of people I don't know.
I trust you, Stella. Why don't you trust me? So I should not be calling home so as not to annoy you. Is that all?
Kanumba, I don't understand you. How are Mihayo and Misoji Maganga related to you?
Related? These are my fellow Tanzanians.
Is that all?
Yes.
Look, don't make me regret inviting you into my home.
Hey. So you want me to leave now? Eh? You want me to leave? Okay, I'm leaving.
I did not ask you to leave.
Let me go because I'm making you to regret.
Please, don't go.
Honestly, I didn't understand him. I mean, Raymond and I thought he had gone crazy. He walked into the room, sat for a few minutes, started running out shouting, yes, yes, thank you, God, thank you, God. It's all so confusing. I think you should investigate him.
Esther, I don't know. There's something about him that's not quite right.
What?
I love him so much. I don't want to lose him. But every time he makes those calls, he's always calling our former names. Mihayo and Misoji Maganga.
How can?
I don't know.
What? Why didn't you?
What are you doing?
I'm sorry, I was searching my films, maybe I am.
Films?
Yes.
Films that you lost in the hotel? You're searching for the films in my room? What's the meaning of this? Are you a lunatic? Hello? Searching through my stuff.
Kwa Stella.
Dada, nini tatizo?
I said that.
Kanumba,
Hello, Shola.
how are you?
Fine.
I've went to your hotel several times and they told me you are not around. What happened?
It's a long story, my dear.
Okay, where are you going to?
My former hotel.
Okay, come, let me drop you. Why do you have to return to the same hotel and in the same room?
I like this hotel and I'm comfortable with this room.
Kanumba, I love you so much. And I have a comfortable house for you to stay with me.
Thank you, Shola. But I'm comfortable here.
So, you decided to refuse my offer. Kanumba, I really, really love you. Try to understand me. Just come and stay with me.
Shola, for what happened to me, I have decided to stay here until I return to my country. Nimeitisha kikao hiki. Kuna jambo nataka kuliweka wazi. Mr. Maganga alinituma hapa Nigeria kuja kuwatafuta wanaye watatu. Mmojawapo ni Raymond Maganga. Pili, binti zake wawili, Miayo na Misoji Maganga. Raymond, baba anasema amekusamehe na anataka urudi nyumbani. The films which got lost were of two daughters born from his Nigerian wife. He told me their mother was living at 47A Ogunalo Drive, Surulere.
Miayo. Kumbe Raymond ni kaka yetu.
Are you?
Yes. Same father, different mothers.
No. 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 It can't be.
Mr. Maganga treated me like his son. He sent me here to trace you, wanting you back home. I'm sorry for my silence. Very sorry.
He had warned me not to reveal this to anyone. He wanted me to be secretive. I did not want to offend him. I didn't know. I didn't know. I'm sorry. I'm sorry.
No. Okay. Okay. Wait. We didn't know. It is a taboo for a brother and a sister to be married. It is not our fault. Do you understand? It is not. From now henceforth, the relationship between the two of you is over. Do you understand? We didn't know, okay? We didn't know. It's okay. It's okay. It's okay. It is not your fault, okay? It is not our fault. We didn't know. We didn't.
It's my fault.
No. It's not your fault. It's mine. I am her elder sister. I am supposed to protect her. Make sure that things like this don't happen to her. I'm supposed to.
It's not your fault. You didn't know. If you did, you never let this happen. Stella, I know this is not the right time to say this, but please, I'm still loving you. I love you so much. Let me support you through this. Please let me. Okay.
I have my reservation.
Which reservation?
Johari.
Look, Stella, marriage is my decision. Once you get there, you will realize that you are the choice of my heart, not Johari anymore. Okay?
Narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey, nikamuone baba yangu mpendwa,
We have to hurry. And I'm really sorry Stella is not here. You know the kind of work she does. But she promised to meet us up at the airport. I'm sure she should be on her way right now. Will you do me a favor? Tell my father that we love him and that we'll be home on our next.
Bakie salama, hey, tutajaonana,
And you take care of me.
Oh, Kanumba, I missed the flight.
hey. Mbaki salama, hey, tutajaonana, hey. Nimemkumbuka baba yangu mpendwa. Narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey. Nikamuone baba yangu mpendwa, hey. Mbaki salama, hey, tutajaonana, hey. Mbaki salama, hey, tutajaonana, hey. Nimemkumbuka baba yangu mpendwa. Narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey.
Kanumba.
Nikamuone baba yangu
Kanumba. Tanzanian boy. Tanzanian boy.
But sister, I dey hear you for down. I don't even know can you. But you dey ask you. I dey ask you.
Excuse me. Where did you say is right?
You mean this Tanzania guy?
Yeah.
I be with am go. Don't go. E be like they don't go Tanzania back. I make I enter car. But you know wetin? I wan call abeg. I
Hello, Shola. With great pain in my heart, I write these lines. I really don't know how to explain, but please try to bear with me. I had to inform you that I have finished my assignment in Nigeria and airborne back to Tanzania. Destiny brought us together, and the same destiny is setting us apart. You are very few interesting people I have met throughout the journey of my life. In fact, you are very special Nigerian.
nyumbani, kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey, nikamuone.